God is good all the times. Chukua Biblia yako, chukua notebook yako. Tunajifunza juu ya sanduku la agano la Mungu, na nadhani mzee kiongozi amenisaidia, amelituma sanduku group, si ndio mzee? Ametuma, kwa hiyo umeliona sanduku linavyofanana. God is good. Yes, dhumuni la kukutumia vile ni upate picha ya kitu ambacho kinaongelewa kilichoingia katika nyumba ya Obedi Edomu na yeye akabarikiwa. Na sasa hizi kimeingia nyumba ya mtakatifu mmoja aliyekuja kwenye ibada na yeye amebarikiwa kweli kweli. Nasema sanduku la Mungu liko nyumbani kwa mtu hapa naye amebarikiwa kweli kweli, wala hakuna maswali. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Mungu akikukusudia mema utapita sehemu nyingi sana, lakini mwisho wa siku Yehova atajitukuza, Mungu atajiinua. Haleluya! Mungu hatayaacha maisha yako yakaaibika. Our God is not a God who puts people in shame. Bwana Yesu asifiwe. Sio Mungu anayewaibisha watu waliowaita. Hawezi akakuacha ukaibika, hawezi akakuacha pale ambapo watu wengi walisema tuliona, tumeona kama hao wakaja, lakini mwisho wao ulikuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasubiri watu wachore deadline, yeye akuchoree lifeline. Nasema alikuwa anasubiri watu wachore deadline, akuchoree lifeline. Ile deadline ya watu ndio lifeline ya Mungu. Anasema utakanyaga kuanzia pale na utavuka. Bwana Yesu asifiwe. Unachokifanya sasa hizi unafanya training ya kutengeneza spiritual muscles. Misuli ya kiroho tunatengeneza kimya kimya, lakini tukishakomaa mataifa yote yatajua. Sijui unaelewa hilo. Mataifa yote yatajua kwamba huyu hakika kipindi chake cha ukimya alikuwa na Mungu wa kweli. God is good. Sanduku la Mungu, generational blessings. Sanduku la Mungu, sanduku la Mungu leo utaliona kwa namna ya tofauti sana. God is good. Kuna vitu Mungu anataka akufundishe kupitia neno lake. Usikariri vita vya kiroho, vinapigano tofauti. Kuna vita za kiroho zinapiganwa kwa praise tu. Bwana Yesu asifiwe. Katika huu mwezi wa 12 tutakuwa tuna ibada, Mungu akipenda tutakuwa tuna ibada hiyo, ni praise na worship tu. Hapo hakuna neno, ni tunacheza mpaka kinaeleweka. Sijui una amani na hilo. Bwana Yesu asifiwe. Tunacheza tu kwa ajili ya Mungu, kwa sababu kumbe kuna vita za kiroho, kuna mawazo negative thoughts zikija unazishinda kwa praise. Katikati ya pain una change pain to praise. Bwana Yesu asifiwe. You can start praising God in the midst of pain and pain walks away. Maumivu yakauacha moyo wako, kwa sababu katikati ya pain umebadilisha pain to praise. Umebadilisha kile ulichokuwa unakiwaza. Shetani anakuambia sasa nakupa wiki na wiki moja hautakuwepo tena. Unamwambia na mimi nakupa wiki moja, wiki moja kwenye maisha yangu hautakuwepo tena. Na kuchorea mstari, na in one week you will not be there again in Jesus name. Na kuanzia pale nataka nikwambie kila kitakachokuja kama pain utakigeuza kuwa praise. Bwana Yesu asifiwe. Tell your neighbor, I am changing my pain to praise. Hey. Tumeiweza wote. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa pili sura ya 6. Kitabu cha Mtakatifu Samuel wa pili sura ya 6 mstari wa 2 mpaka wa 5. Msomaji wangu.
Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 6 kuanzia mstari wa 2 mpaka wa 5 nitasoma. Akaondoka Daudi akaenda pamoja na watu wote waliokuwa naye mpaka Baala wa Yuda, ili kulipandisha huko kutoka sanduku la Mungu lililoitwa kwa jina la Naama, jina la Bwana wa majeshi. Jina la Bwana wa majeshi akaaye juu ya makerubi. Wakaliweka sanduku la Mungu juu ya gari jipya, wakalitoa katika nyumba ya Abinadabu iliyopo kilimani. Nao Uza na Ahio wana wa Abinadabu wakaliendesha lile gari jipya. Wakalitoa katika nyumba ya Abinadabu iliyoko kilimani pamoja na sanduku la Bwana. Na huyo Ahio akatangulia mbele ya
Sanduku la Mungu linatoka nyumbani kwa Mlawi, linatoka nyumbani kwa kiongozi wa ibada fulani, na linakuja sasa lile sanduku linapelekwa mji wa Daudi, Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Na lilipokuwa linapelekwa, Daudi akatimiza kanuni fulani ya kiroho ya jinsi ya kuenda na lile sanduku. Sanduku la Mungu halibebi kimya kimya, linabebwa na kelele za shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, kuna mambo mengi sana ya ukiwa unapitia, watu wanaangalia expression yako ya uso. How do you respond? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ukiwa unapitia, wakijua kabisa sasa hizi huna hela, wakijua kabisa sasa hizi upo katika wakati mgumu, kuna vitu wanaviangalia utakapotoka, how will you express yourself? Alafu wanakusikia unaimba umwema, umwema. Wanasema kuna nini katika maisha huyu, na pale ndio sanduku linajidhihirisha. Sanduku la Mungu halibebwi kimya kimya. Yesu wakati anaingia Yerusalemu, wakati anakwenda kusulubishwa, kumbuka watu walipiga kelele za shangwe. Sijui unaelewa. Yesu wakati anaingia Yerusalemu ni kipindi tofauti na wakati sanduku linaingia. Lakini kumbuka sauti ni kipindi cha Musa, ni kipindi cha Daudi, na Yesu wakati anaingia Yerusalemu ni vipindi tofauti, lakini wote wanawakilisha kitu kimoja, jina la Mungu. Maana sanduku hilo linaitwa jina la Mungu, litakaa ndani ya hilo sanduku. Na yeye aliyebeba jina la Mungu, yani Yesu Kristo, anaingia Yerusalemu. Biblia inasema wakampokea kwa kelele za shangwe, wakamtandikia chini, wakasema hosana, hosana, hosana. Watakatifu, kuna vita za kiroho unatakiwa upigane na praise. Kuna vita za kiroho unatakiwa upigane wakati unasifu. Ukiona, Bwana Yesu asifiwe. Najua hii hali imewapata wengi. Ukiona mambo haya hayaeleweki, lakini kamoyo kana amani. Kamoyo kana amani, maana yake ndani ya hiyo vita ya mambo haya Yesu yumo humo ndani, yuko involved humo ndani. Sijui imesha kutokea hiyo hali ukasema mbona sasa hizi fedha sina, lakini nikilala nikiamka nikana kwamba kuna kasimu kazuri kameingia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hali naisikia moyoni contrary to what is existing in the present. Yani in the present sasa hizi kinachotokea ni tofauti. Kwa nini nina amani? Katikati ya amani kuna kitu Mungu anazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Isipokuwa wengi sana wakati kuna majaribu hatumpi nafasi Mungu kuongea. Wengi sana tukiwa wakati wa magumu tunayapa magumu nafasi ya kuongea. Na mtakatifu ni kukumbushe, kila gumu lina sauti yake. Kila gumu unalolipitia lina sauti. Na ndio maana mara nyingi ukinyamaza ukisema nimsikie Mungu, unasikia sauti inakwambia kata tamaa, kata tamaa, kata tamaa. Yule anayekwambia vile hata kama ina mwangu isiyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wengi sana tunaiambiaga, tunasema kipindi kama hicho, Mungu unazungumza nini? Na kuna kitu kinakwambia ondoka nenda Arusha. Nini kimekwambia ondoka nenda Arusha? Ni carnality, ufahamu wako binafsi. Ufahamu wako ndo umekwambia acha hichi hakitawezekana, kwa sababu umeshajaribu. Hii ni mara ya pili. Remind you, I'm reminding you, hii ni mara ya pili na zote umeshindwa. Kwa hiyo acha. Ukisikia unakumbushwa hivyo, huyo sio Mungu. Mungu hamtegeagi mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hamtegei mwanadamu. In a very special occasion Mungu amemtegea Ahabu peke yake kwenye Biblia. Ukisikia Mungu amemwotea mtu ni watu wachache sana, na ni level kubwa sana ya Mungu kukufanyia hivyo. Uwezi ukawa katika hatua za kumtafuta Mungu na Mungu akawa anakuotea. Kuna watu wengi sana wakiwa kwenye hatua za awali za kumtafuta Mungu, utasikia hata message inaingia, mtumishi, nimekuwa katika maombi, hasa mbona namuona kama Mungu hanitaki? Kwa sababu gani? Nimewaota tena babu zangu waliokufa. Ukiwaota babu haimaanishi ni Mungu amekuotesha, hataki umtafute. Unapoanza kumtafuta Mungu, vitu vingi sana vinajidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona past yako inakuja kwa nguvu sana, ni kwa sababu umepiga hatua kubwa sana kuonyesha ile past kwamba you don't belong there anymore. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kuona kuna mtu alishanyamaza kukudai vitu, alishanyamaza kukutafuta, lakini kuna hatua ukijitoa kwa nguvu ukisema anapiga simu hata kwa wachungaji wako, anaambia mchungaji, nimeangalia YouTube yako. Naambia ndio. Nimemwona fulani. Anaambia anaomba. Naambia ndio. We nani? Anasema wewe mimi namdai na nilishaambiwa kafa. Mchungaji, usikae na misukule kanisani.
Namwambia nakuomba kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Nakuomba kanisani. Anaambia huyo mimi nilikuwa namdaia moshi, nimemdai kafa na kaburi nimeonyeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Past yako itakuja kwa nguvu, ikibidi hata kumseduce mchungaji wako ili nikuone mbaya. Past yako itakuja kwa nguvu sana sana, the moment umesha step ahead ili kuifanya ile past isionekane milele, ile past itaanza kupiga kelele. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka adui hanaga nyenzo anazotumia kutuwinda isipokuwa our weakest points. Our weakest points. Weakest point yako ikiwa ni kuamini watu, lazima atainua mtu ambaye ulishawahi kumwaminigi, alafu ukasema siliamini tena, alafu litainuka na uaminifu wa hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Hii injili inaingia. Hii injili inaingia. Umeshawahi kumwamini mtu 100% alafu akauvunja, alafu ukianza kumtafuta Mungu anarudi na anakuapia sasa hizi nakuja kwa kanisani kwenu, nakuja tena na kisima kabisa. Mchungaji yeye kazi yake kunibatiza tu, atanibatiza, tutachimba kisima kwa gharama zangu kanisani. Unasema Mungu umembadilisha. Hapana, Mungu hajambadilisha. Listen to the voice of the Holy Spirit in the midst of your problems. Bwana Yesu asifiwe. Isikie sana sauti ya Roho Mtakatifu. Kipindi cha matatizo, kipindi hicho kuna sauti tatu zinaongea kwa nguvu sana: carnality, the devil and the Holy Spirit. Carnality mara nyingi sana ukishanyamaza lazima itoe sauti. Kwa unajua dapa akishindikana pene nurunuru haraka pale ambapo ulishawahi kufanikiwaga, si Arusha ama ni Kamorogoro. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sehemu ambapo kapesa unakapataga pataga. Kwa hiyo mambo yakishindikana kidogo tu, ukiwa unapawaza Arusha, Bwana Yesu asifiwe, unaponyamaza unasema Mungu, sasa kabla sijachukua maamuzi magumu, ninakupa nafasi ya mwisho, ninaomba uongee, niende wapi? Unasikia sauti inasema Arusha. Bwana Yesu asifiwe. Inasema Arusha, mimi ndimi Bwana. Wewe, huyo ni wewe. Amina. Conscience ya mwanadamu inaongea akiwa anahitaji sauti ya kusikia. Ukiwa unahitaji kusikia kitu haraka haraka, spirit nyingi zitaongea, lakini spirit ya Mungu ina kawaida ya kuongea with calmness. Sanduku la Mungu likiwepo sehemu panakuwa pana utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Sanduku la Mungu likimridhia mtu na likiwepo sehemu, na ndio maana moyo wako una utulivu. Nenda kajilaze kitandani, tulia, afu sikiliza kwa dakika chache, utakuja kuona bank balance iliyopo kwenye moyo na mfukoni ziko tofauti. Kwenye moyo ni kama kuna milioni 200, si ndivyo? Lakini katika uhalisia unajua wewe mwenyewe kaluku kanavyosoma pale juu. Bwana Yesu asifiwe. Luku inavyosoma na moyo ulivyo na utulivu ni vitu viwili tofauti, na hicho ni kiashiria kwamba the matter is in God's hands. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nitakufungulia kibiblia utaona Daudi alipopakwa mafuta tu alitawala sehemu inaitwa Hebroni miaka 7 miezi 6. Alipopakwa mafuta ya kutawala Israeli yote, pale pale adui zake wakachafukwa automatically, hawakuambiwa na mtu. Biblia inasema waliposikia kwamba Daudi amepakwa mafuta kutawala Israeli yote, Biblia inasema kuna sehemu nadhani inaitwa Ofri, Wafilisti walitanda juu ya mlima kama mchanga wa bahari, walijaa kwenye huo mlima wakasema haiwezekani. Kwa sababu gani? We were comfortable alipokuwa anatawala Sauli. Tulikuwa tunajua kabisa Sauli was not the choice of God. If you are not the choice of God, you will not do the will of God. Sasa amekuja mtu ambaye ni kusudi la Mungu, atakapokaa mapenzi ya Mungu wao yatatimizwa. Na vita yetu sio ya kimwili, nikukumbushe, vita yetu ni miungu. Miungu ndo inapigana. Sasa akitawala anayesikia sauti ya Mungu. Nikwambie kwa nini Daudi Mungu alimpenda, ukiacha na weakness zake zote. Alikuwa na, yani kipindi cha miaka 40 alikuwa anatawala Daudi, ni Mungu ndo alikuwa anatawala. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu anaitwa Ancient Zion King. Pale pale katika Sayuni Daudi alipiga maadui akawasambaratisha, akakaa yeye. Kwa hiyo alipokaa pale, message inayotoka straight kutoka kwa Mungu ndio anayoifanyia kazi, na ndicho adui anachoogopa. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Ninamwomba Mungu akakusaidie kwa jina la Yesu. Utulivu unaosikia moyoni ukaambatane na utulivu uliopo mfukoni, na mfukoni pakawe pana utulivu kwa jina la Yesu. Unajua wewe sasa hizi hata kaumeme kakitingishika nyumbani unasema yes, ni hiyo luku, najua unity niliyoweka. Bwana Yesu asifiwe. Najua nilichokifanya, najua kabisa. Lakini mbona moyoni pana utulivu? Utulivu wa moyoni ni taarifa.
God is good. Utulivu katika moyo ni taarifa kwamba I am in the matter. Na nataka nikwambie mtakatifu, vice versa is true. Ukishakosa utulivu moyoni, maana yake Mungu kwenye hilo eneo ameanza kuondoka. Unahitaji kumrudisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Neno Ikabodi maana yake sio Mungu hayupo. Ikabodi maana yake uwepo haupo. Mungu anaweza kawepo lakini uwepo haupo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza akawepo sehemu na lakini ile sehemu haina uwepo, ndio inaitwa Ikabodi. God is good all the times. Kwa hiyo Mungu anaweza akawa kwenye maisha yako, lakini uwepo wake, nguvu zake, majibu yake hayapo, na hapo ndo panaanza masumbuko. Kwa hiyo ukiona una masumbuko ndani ya moyo, ukiona ndani ya moyo hapatulii, ni kama kuna kitu, ni kama kuna waves za baharini, waves, waves, waves kwenye moyo, maana yake uwepo umekupunguka. Amina. Taarifa nyingi sana za kiroho zinataka utulivu, na nataka nikwambie mtakatifu, uwe na notebook ambayo unaandika tu ufahamu wa Mungu. Utakuja kumshukuru Mungu mwisho wa mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta notebook ambayo unaandikaga sauti unayoipuzia. Mwisho wa mwaka utakuja kukumbuka. Najua watu wengi sana Mungu kwa kuwa anaongea tusichokitaka, tuna kawaida ya kumpuza. Mfano, ukiwa unajipanga kutoka outing ambayo wenzako wameshaifinance yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unarudi ndani unamwambia Mungu, niende nisiende, niende niende, katika jina la Yesu ninatakasa sauti yako nitakayoisikia, niende nisiende. Alafu kuna sauti ya upole ya mwisho kabisa inakwambia don't go, na inakupa uzito. Alafu kuna sauti inakwambia nenda, nitakulinda mimi ndio Mungu. Yule sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yule aliyekwambia ni ile njaa ya baga na njaa ya pizza. Bwana Yesu asifiwe. Na kupenda picha za maeneo mazuri ndio yule aliyokuongelesha. Kwa hiyo pale unasikia sauti inakwambia nenda, nitakulinda na nitakuwa nawe, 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 nawe. Unaitii ile sauti, unatoka. Ukitoka unapoteza simu, unarudi na UTI nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Umeegemea choo, umetoka huko, umetoka unaumwa. God is good all the times. Sasa anza kuandika sauti unayoipuziaga, utakuja kugundua mwaka mzima Mungu amekuongelesha zaidi ya mara 10. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu kabla hawajachukua hatua yoyote lazima Mungu awasumbue ndani, kwa ndoto, kwa maono na kwa rafiki wa karibu. Nakwambia ukweli. Umeshawahi kukutana na mtumishi wa Mungu ambaye umepoteza naye mawasiliano muda mrefu, alafu mara kwanza kukuta akwambia uko wapi siku hizi dada G? Akakwambia nipo Yada. Akamwambia sawa. Sasa sikia, usiende Dodoma. Mwambia usiende Dodoma eh. Wewe umejuaje? Akamwambia na haraka naondoka. Anaondoka kwenye ndoto pia unaota. Bwana Yesu apewe sifa. Unaota umepoteza kiatu unakitafuta, alafu unaamka hujakipata. Maana ya hii ndoto ya kupoteza kiatu na ya kutokwenda Dodoma, wote wamesema kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona umekipoteza kiatu haimaanishi peke yake kwamba umepoteza utayari. No, unaendea safari ambayo sio ya kwako. Unaendea jani ambayo haikuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Unaendea jani. Kuna siku tulikuwa tunamwombea mtu na tukasema, mmoja katika waombezi akasema nakuona umevaa kiatu kisicho cha kwako. Yule mtu akashuka chini haraka akajiangalia. Swala sio kiatu alichovaa muda ule. Swala linaloongelewa pale, umevaa utayari usiokuhusu. Na ndio maana kwenye ndoto umeoteshwa hela hela ndogo ndogo, vichenchi chenchi unaviokota vingi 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 na haumalizi. Maana yake kuna spirit ya kukupotezea muda imeachiliwa kwenye maisha yako, na usipokuwa makini utapoteza muda sehemu ambayo unakusanya 100,000 kwa miezi mitatu, wakati Mungu amekuitia sehemu ambayo laki utaipata kwa siku. Ndio maana ya hiyo ndoto. Kwa hiyo unaokota pale shilingi 50, unasema mtumishi nimeota, na unakutana na mtumishi ambaye hajui mambo ya hajui kutafsiri ndoto, na unajua watumishi wengine wakubali kushindwa, anakuambia mwanangu, Mungu anaenda kukuinua kiuchumi. Hapo sasa Mungu amesema anakuinua kiuchumi. Wewe hauinuki kiuchumi, unapotezewa muda. Mungu hakukuita uokote shilingi 50 kama ulivyokuwa unaziokota kwenye ndoto. Mungu hakukuita upoteze kiatu kiasi kile ulichokuwa unakitafuta ndotoni. Na hiyo ni taarifa katika ulimwengu wa roho. Mliopewa masanduku, niwaambie ukweli, Mungu lazima awasumbue ndani. Kama Kuna mzazi yupo hapa, umezaa mtoto na huyo mtoto alivyokuja amekuja tofauti na watoto wengine, labda una watatu, lakini alipokuwa anakuja huyo umelia sana, alipokuwa anakuja huyo umeumwa sana, alipokuwa anakuja huyo familia ndio for the first time mume wako amepata transfer ameenda, alipokuja huyo kuna taarifa zimeachiliwa, huyo ndio ameitwa kuwafuta watu machozi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu wakati anazaliwa, wanawake wa eneo linaitwa Rama walilia wote waliokuwa na watoto chini ya miaka 2. Uniulize kwa nini? Herode aliongea na watu kutoka Irani watatu, akawaambia, nimepata kiti cha ufalme kwa shida sana sana, imenigharimu mpaka familia nilipozaliwa kule, lakini msimwambie mtu. Nimeingia gharama kubwa sana mpaka ya ndugu, sasa ndo nimekaa kwenye kiti. Sasa unfortunately nimesikia kuna mfalme amezaliwa, alafu eti amezaliwa hapa hapa, eti Bethlehem. Kwa hiyo akisha kuwa na nasikia ni wa kiume, atatawala sehemu yangu. Imagine damu yetu ya kina Herode for the first time inatoka katika utawala, alafu ataingia huyu mfalme, alafu tumesikia ufalme wake utadumu milele. Kwa hiyo nendeni sasa Bethlehem, alafu mniletee taarifa za mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akawa trick, akasema it's okay, mimi niko tayari kuacha ufalme. Kwa hiyo kamleteni mfalme ili nimsujudie. Mamajusi wakajua kweli. Walipoenda malaika akawaotesha akamwambia, ole wenu, mtakapomaliza kumwona mtoto toeni zawadi, rudini Irani kimya kimya. Wakarudi, Herode akahesabu miaka 2, wale mamajusi hawajamrudia. Biblia inasema akachukia moyoni mwake, akaona wamemdhihaki. Alipoona wamemdhihaki, akarudi lile eneo ambalo inasemekana mtoto atazaliwa, akafyeka watoto wote kuanzia siku aliyowaambia mamajusi nendeni mpaka alipochukia. Jumla miaka 2, akaua watoto wote. Utajisikiaje ukiwa mama uliyepoteza mtoto kwa sababu mwokozi wa watoto amekuja? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo imeeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Watoto ambao wameitwa kuja kuleta majibu kwenye familia, wanapokuja majibu yanaanza kupotea kile kipindi. Watoto walioitwa ili kuleta unity, wanapotua kwenye familia, ile unity seems like inaanza kuondoka, watu wanaanza kutawanyika. Ile ni taarifa ya kiroho kwamba mzazi, kuna gia unatakiwa uingize. Bwana Yesu asifiwe. Kuna gia inatakiwa ingizwe. Watakatifu, kuna mimba ndo zimesababisha break up kwenye ndoa za watu. Toka ulipompata mtoto fulani ukamwona tu mtu anabadilika ghafla, lakini haujajua yule mtoto amebeba taarifa, na taarifa ikibebwa na mtoto, mama ama baba akielewa, kuna neema anatembea nayo. Ndio maana mama wa Yesu alikuwa ana marafiki rafiki ambao anawasimulia, hey, mwenzako nimetokewa na malaika kaniambia nimebarikiwa kuliko wote. Biblia inasema kila alichoambiwa alikuwa anaweka moyoni. Kama utapata kujua basi ujue wewe. Na ndio maana alipokutana na mtu wa kwanza, yeye akumsimulia yule mtu, ndo alimwambia, akamwambia, Bwana, ulivyoingia ndani kwangu mtoto aliye kwangu akaruka kwa furaha. Maana yake nini? Mimi ndio nimepata information, nimepata taarifa kwamba kilicho ndani yako ni cha tofauti. Sio yeye kuropoka, kwa sababu alikuwa amebeba mimba ya Mungu. God is good all the times. Tumemwambia mara ngapi shetani mambo yetu pale ambapo tumeongea na marafiki zetu? Tumemwambia shetani mambo yetu. Mara nyingi ukikaa kwenye counseling unaona jinsi watakatifu wanavyopigwa. Unamwambia fulani na anasema yule mshirikina sana. Mambo yako ameyajuaje? Nilimwambia. Mlienda wapi? Alininunulia chapati. Kwa sababu ya chapati umetoa siri zako kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Samueli wa pili 5. Kitabu cha Samuel wa pili sura ya 5. Twende pamoja mstari wa 17 na 18, nisomee kwa sauti.
Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 17 hadi wa 18 nitasoma.
Amina.
Na hao Wafilisti waliposikia kwamba wamemtia Daudi mafuta ili awe mfalme juu ya Israeli, Wafilisti wote wakapanda kumtafuta Daudi. Naye Daudi akapata habari, akashuka akaenda ngomeni. Basi Wafilisti walikuwa wamekuja na kujitawanya bondeni mwa Warefai.
Rudia mstari wa 18.
Mstari wa 18. Basi Wafilisti walikuwa wamekuja na kujitawanya bondeni mwa Warefai.
Mstari wa 17, na hao Wafilisti waliposikia kwamba wamemtia Daudi mafuta ili awe mfalme juu ya Israeli, Wafilisti wote wakapanda kumtafuta Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Kupanda huku kumtafuta Daudi sio kwenda kumlaki. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwenda kumwangamiza.
Kwa sababu Daudi akishatiwa mafuta kwa ajili ya Yerusalemu yote, atalichukua sanduku la Mungu ataliingiza Yerusalemu. Mungu wa Waisraeli akiingia Yerusalemu anatawala nchi yote. Bwana Yesu asifiwe. Vita mnavyovisikia vya Israeli leo, wanachopigana nacho mataifa sio Israeli, wanapigana na kusudi la Mungu, wanapigana na sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuifuta Israeli, wanapopanga kuifuta, wanapanga kufuta saa ya Mungu duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, unaposikia vita vikubwa vinakuja juu yako, sio wewe unayepigwa vita, ni kusudi na sauti ya Mungu iliyo ndani yako. Kwa sababu Mungu amesema kanisa lazima liinuliwe kipindi hichi tulichopo. Kanisa lisipoinuliwa, it seems like the prophecy is false. Na kuna watu, Bwana Yesu asifiwe, kuna watu wanatakiwa waingie mbele za Mungu pale kanisa litakapoinuka kupitia gospel tutakayohubiri. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kama kuna watu wanaitafuta Yada lakini hawajui. Wanasema tunatafuta Mungu wa kweli sehemu lakini hatujui ni wapi. Mimi nimeshachoka sasa hivi sisali na sali nyumbani. Wako watu wa hivyo wengi wanasema natafuta sehemu kwenye nguvu za Mungu wa kweli niende, hawajui. Bwana Yesu apewe sifa. Anatakiwa ainuke mwanayada mmoja, matangazo makubwa nchi nzima yasimamie yeye, na hicho ndicho kitu ambacho adui anakipiga vita. Sasa ukijua kinachopigwa vita ni agano, utaingia kwenye maombi ya kiagano. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba wiki hii tukaingie maombi ya kiagano. Wangapi wamefunga jamani? Msipunge mkono. Bwana Yesu asifiwe. Mmefunga? Tuko kwenye tatu kavu. Ambao mmefunga Mungu awabariki, ambao mjafunga Mungu awabariki pia. Tuanze kesho. Tuko kwenye maombi ya kiagano, tunamsii Mungu kiagano. Tunamsii Mungu juu ya maisha yetu. Naambia Mungu kuna vitu lazima vitokee sasa hivi. Unapozungumza kiagano hawezi kunyamaza. Namwomba Mungu akakusikizishe sauti yake kwa jina la Yesu. Kuna Wafilisti wanakufuatilia kwa sababu umeshatiwa mafuta. Ukishatiwa mafuta kuna kitu cha tofauti kinatokea. Labda hujawahi kuona udhihirisho wa nguvu za giza kwenye maisha yako. For the first time ukiomba ukasikia utofauti, maana yake zimeshakuwa disturbed. Zikishasumbuliwa zina kawaida ya kukuonyesha kwamba unavoomba hautaweza. Sijui imesha kutokea hiyo hali. Ukaomba ukaomba, alafu kuna kitu kikakwambia bwana, hata mchungaji wenu mwenyewe hakuwezi. Hakuwezi. Yaani wewe kufunguliwa kwako Marekani. Bwana Yesu asifiwe. Umeshapata hayo mahubiri kichwani. Unaambiwa wewe kufunguliwa Marekani, kwa hiyo unaanza kupambana sasa. Nani? Unasema naenda kwa mtumishi wa Mungu Benny Hinn. Amina is okay. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nataka nikwambie deliverance ya kwanza ni kuomba kiagano. Deliverance ya kwanza ni kuomba kiagano. Namwomba Mungu sasa hizi akakuingize kwenye maombi ya kiagano. Ukipiga goti usikie vitu vinatoka. Mtakatifu, unaweza kupiga goti deliverance ikatokea pale pale. Mtumishi wa Mungu Moses Kulola alikuwa kwenye kuomba siku 5 kwenye mapango Mwanza, na anasema baada ya kumaliza yale maombi, alipomaliza tu akasikia kitu kinamtoka kwa uchungu sana. Malaika walitumwa pale wamfanyie self deliverance. Mizimu ikatolewa pale pale ya Kulola. Bwana Yesu asifiwe. Yakatolewa pale pale na kutoka pale akaoperate na nguvu. Anasema walipokuwa wanakaribia kutokea kichwani, alisikia uchungu ambao hajawahi kusikia. Akasikia wanang'ang'ania sana kichwani, mwisho kabisa wakatolewa. Ukiangalia mtu ambaye hakusoma kama yule, hata kutunga neno la dhehebu alilolianzisha tokea 92 mpaka leo lilodumu ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Kupata kusafiri hata kwenda Israel kwa mtu ambaye hakusoma ni neema. Kufanya mambo makubwa aliyofanya ni neema, na vita kubwa walipiga hapo kwenye ufahamu ambapo walikuwa ni ngumu kupaachia. Maana yake nini? Ikifika wakati wa agano, God will not need your pastor. Bwana Yesu asifiwe. God will not need your church. Ukiwa umepiga goti nyumbani, utasikia tu kwamba mwanangu, muda umefika. Utashangaa unaenda chooni, unatapika mpaka nyongo, unatoa kila kitu, na Mungu anakwambia you are free, go back to your church and learn. Nenda pale kanisani kwako, endelea kujifunza, lakini nguvu za giza hazipo tena na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Hayo ndio maombi ya kiagano. Sanduku likifika limefika. Sanduku limefika Yada kwa jina la Yesu. Nakwambia ishara zitaonyesha kwamba sanduku limetua Yada. Sanduku la Mungu liko hapa, na tutapiga kelele, utaona kabisa kuna vitu vinaachia. God is good all The times. Adui anachotaka ukijue ni kwamba utapigania deliverance maisha yote. Kuna watu wamewekewa hiyo mentality kwamba pigania deliverance, yani usifanye chochote mpaka uwe delivered. Nani amekudanganya? Usifanye chochote mpaka uwe delivered. Ukianza kuomba ukisikia kidole kinawasha unasema oho, ile ndoa haijavunjika. Ukianza kusikia kunena kwa lugha na pale pale ukasikia kwenye kizazi kuna kakitu kazito unasema niliambiwaga sitazaa. Bwana Yesu asifiwe. That is not true in Jesus name. You are delivered in Jesus name. Tukamwamini sana Mungu kuliko tunavyoamini giza linalotembea mbele yetu. Mungu akawe ndio uzima wako, na Biblia inasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa pekee wa kweli. Lakini Mungu wa pekee na kweli ana kiashiria chini yake. Hicho kiashiria kikiwepo, maana yake huyo Mungu ni wa kweli, ni Kristo Yesu aliyemtuma. Bwana Yesu asifiwe. Na uzima wa milele ndio huu, ukamjue Mungu wa pekee wa kweli na Kristo Yesu aliyetumwa na huyo Mungu. God is good all the times. Samueli wa pili huyo huyo sura ya 5 mstari wa 19.
Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 19 nitasoma.
Amen.
Basi Daudi akauliza kwa Bwana akisema, je, nipande juu ya Wafilisti? Utawatia mkononi mwangu? Naye Bwana akamwambia Daudi, panda, kwa kuwa hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia watu wa zamani wanaongea na Mungu hivyo unaweza ukashangaa. Watu wanaongeaje na Mungu hivi? Yaani unauliza pale pale, nikampige yule mtu? Mungu anakuambia nenda kamtandike. Lakini mara nyingi tumekuwa tunatoka hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda unakula mbili papa, umelala chini, unatuaibisha huko kanisani. Mpendwa ilikuwaje? Mpendwa kapigwa, kakimbilia polisi, kakamatwa yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwaje? Amembaini mchawi. Alipombaini mchawi akamfuata man fatal, akamfuata physically. Alipomfuata akamrushia ngumi mchawi, akakwepa, akapigwa mlokole. Mlokole alipofika polisi kamkuta polisi ni binamu ya yule ambaye ametoka kumpiga. Kwa hiyo ngumi amekula na selo amelala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kipindi cha confusion kama hichi, sauti nyingi zilikuwa zinaongea. Daudi alikuwa kiongozi, majeshi yalimhakikishia vitu, amina, kwamba twende tutashinda, na watu wa karibu walishamwambia mbinu za kivita. Lakini kwenye mstari wa 19 Daudi akasema zaidi ya yote lazima niende mbele za Mungu. Nimeshatajiwa mbaya wangu, nimeshatajiwa shida yangu ilipo. Watakatifu, ukiomba kujua shida kitu ambacho nimeki experience, nimeomba Mungu kujua chanzo cha tatizo fulani kilipo, zikipita siku tatu ananifunulia. Unaweza ukafunuliwa vingine ukashindwa kupigana navyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukaishia kukichungulia ukamwambia Mungu hichi nafanyaje? Nimeshawahi kukwambia, niliwahi kukaa nikamwomba Mungu nijue tatizo fulani lilipo. Nilipokiona chanzo cha tatizo, nilirudi kwanza kwenye kiti nikapumua, nikanywa maji. Nikamwambia Mungu, huyu tunampigaje? Akaniambia omba mapenzi yangu yatimizwe. Niliona kiumbe ambacho kama tukisimama naweza nikakifikia magotini, na kinatweta, akijavaa nguo kinapumua hivi, kinatoa jasho, na naambiwa huyu ndo anazuia kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna watu wanaomba kuona maono hawaonyeshwi, kwa sababu ndani ya maombi yale yale ya maono kuna fear. Ndio maana katikati ya maombi ya maono anaweza kadondoka tu mjusi pa, ukasema mama. Mungu akasema kama hauko tayari kwenye mjusi huyu kumkabili, uko tayari kukabili mchawi nikimfunua, maombi yako prayer point zitabadilika. Utaanza kuomba wachawi, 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 na wavunja na wavunja na wavunja. Masaa mawili hatutaombea kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshawahi kuomba hayo maombi nikiwa natoka kuokoka kama na wiki tatu, nikamwambia Mungu ninaomba nione, ninaomba nione. Nikaomba, kuna kitu kikadondoka kutoka kwenye pazia kikadondoka chini pa, nikaokoa maisha yangu. Nikayarusha maisha yangu pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoyarusha maisha yangu pembeni, nikakiangalia kile kitu, it's not a life threatening thing, kitu kidogo sana. Mungu akaniambia bado, cast out fear. Bwana Yesu asifiwe. Anza kushughulika na hofu wewe uliopo hapa. Mende amekushinda. Bwana Yesu asifiwe. Mende amekushinda. Siri imekushinda kuitunza. Kuna maono ukiyaona Mungu hataki useme mpaka itakapofika wakati. Nikupe mfano, kuhani aliyeambiwa kwamba mke wako atabeba mimba ya mtoto na mtoto ataitwa Yohana, alishakuwa na clear instruction, alishaambiwa kwamba mke atapata mimba, manake ukitoka humu hekaluni mke wako sio mgumba tena. Eliza ni bibi, ukimwangalia ameshazeeka, na unaambiwa atapata mimba, atazaa mtoto wa kiume, na huyu mtoto Ataandaa njia ya mwingine. Huyo mwingine, labda nikwambie, kimahesabu ya Kiebrania Yesu amezaliwa kabla ya muda. Sio unajua? Yesu amezaliwa kabla ya muda waliokuwa wanahesabu wa Ibrania, na ndio maana ni moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikubwa sana wamevikataa. Kwa sababu kwanza akutoka kabila la Lawi. Yesu alitakiwa kutoka kwenye kabila la Lawi ukilinganisha na akili zao zilivyomsikia Musa. Musa alisema Mungu atawainulia nabii kama mimi, msikilizeni yeye. Maana yake katikati ya stream yangu hii, yani endeleeni kusikiliza, kwenye kizazi cha Lawi atainuka nabii. Sasa mimi nikifa, msikilizeni yeye. Na ndio maana watu walimheshimu sana Yoshua kwa sababu it was an assurance Musa kamwacha. Na wakaheshimu Mafarisayo na walikuwa wanajua Yesu atainuka katikati ya Mafarisayo. Sasa Yesu akainuka katikati ya kabila la Yuda. Fuatilia Yuda huko nyuma, kuna dhambi ilifanya na hapa nilishawahi kuifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Baba yule Yuda mwenyewe, si unajua kuna kitu alifanya. Watoto wake walikuwa wanashindwa kuzaa na binti, watoto wakafa wote, yeye akazaa na binti wa watoto ambaye alikuwa ni mke wa watoto wake. Kwa hiyo kwa dhambi kama hiyo watu hawakutegemea Yesu akatokea Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Hii injili imeeleweka? Hii injili imeeleweka? Baba yake Yohana, Yesu alimjua mdomo wake. Alipotoka kuona maono akawa bubu. Sasa kuna watu hapa Mungu hataki kuwapa ububu, ni bora awafiche kwanza maono, maana wakiyaona lazima wayaseme. Mungu akishasema mwanangu nimekutokea, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, unasema hey, watakoma. Ukienda kwenye status unaandika lit. Ukiandika lit kuna kile kidude kinatokea cha moto hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweka vile vimoto vitano kwamba leo ni moto mara 5. Kesho asubuhi moto mara 6. Kwa hiyo unaandika lit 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 6. Zinatokea moto mara 6. Kesho kutwa unawafungukia, nimemuona Bwana anapendeza. Sasa kabla hujafunua siri hivyo, amekuficha kwanza. Before you see God, you have to deal with your character first. You have to deal with fear. You have to deal with your long mouth. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiona umezungukwa na watu wasio sahihi, alafu anataka kukuonyesha vitu sahihi, anakuondolea kwanza watu wasio sahihi, alafu maono sahihi ndio yanafuata. Hapo pameeleweka? Ukiwa na marafiki walevi 10, Bwana Yesu asifiwe, na wachawi watatu, na wewe ni mtu umesimama kweli kweli na Mungu na anataka kujidhihirisha kwako, hatajidhihirisha isipokuwa nguvu zake. Na ndio maana mara nyingi Mungu akisema nataka nijionyeshe kwako, anaishia kupora. Labda nikwambie, hizi nguvu unazoziona zingine ni mafuta ama zingine ni upepo anapuliza. Akipuliza kutoka kwenye kinywa chake zinakuwa expression ya kilicho ndani yake. Ndio maana upepo unaweza kutoka kwenye pumzi ya Mungu ukaingia ndani kwako ukawa uponyaji, kwa sababu humanity yako ina ugonjwa. Hapo pameeleweka? Kwa hiyo kujifunua kwako, wewe unajua ukiwa kwenye daladala pale hauwezi ukasema riba baba baba ama ukafanya hivi. Kwa hiyo ukifanyia hapa, maana yake Mungu kajifunua, lakini there is more to that. Kujifunua kwa Mungu kwa anavyotaka, anataka mkutane uso kwa uso hivi. Anataka muonane, mfanye conversation, umuulize Mungu, kweli mimi ni mwanasiasa? Na kuangalia machoni Mungu, mimi ni mwanasiasa ama mke ama nabii? Akwambie mwanangu, wewe ni mwanasiasa. Ndio watu wanachotaka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana saa hizi tunapambana twende kwa mtu ambaye atatuambia directly God is good, kwa sababu we want to see God directly. Now I'm teaching you so that you can see God directly physically, kwa kuondoa baadhi ya vitu ndani yako. Remove doubt, remove fear, you will see God. Bwana Yesu asifiwe. Remove doubt, remove friends. Kuna marafiki wanatakiwa waondoke kwenye maisha yako. Kuna watu wanatakiwa waondoke kwenye maisha yako, and then you will see God. Yule baba wa Yohana, kuna vitu Mungu alivijua kabisa. Akajua nikimwambia leo, nikimwacha mdomo wazi, Israeli yote itajua mkewe ana mimba, na ikishajua wataharibu kilicho ndani ya mtoto. Kwa hiyo akamfunga mdomo, mtoto anazaliwa, wanataka kumpa jina lingine. Kuna mtu anatokea anasema Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anasema it's John, na babake anaulizwa mtoto ni nani, anasema Yohana, mdomo unafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakufunulie ukamwone kwa jina la Yesu. Mungu anayeonyesha maono madogo ndio anayeonyesha maono makubwa. Mungu anayeotesha vindoto vidogo vidogo ndio huyo huyo anayeotesha ndoto kubwa. Ninaomba ukawe na visit mbinguni akakujulishe kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kilikuwa kinanipa confusion, nikamuomba Mungu, nikaambia naomba clarity ya hichi kitu. Nikiwa nimelala humo ofisini, nikaota niko ofisi ya mchungaji mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na nilivyokaa na ule mchungaji ofisini kwake ni vile vile Anavyokaaga. Mara nyingi nikienda kuna nguo navaaga. Nikajiota kwenye ofisi yake, alafu akanipa clarity, akaniambia 1, 2, 3, 4, nikaamka. Kutokea hapo yale maono hayajanisumbua wala yale maswali hayajanisumbua kwamba nini kifanyike, alishanifunulia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kwa fundisho la leo, kwa kuwa sanduku limetua Yada, akakufunulie kwa jina la Yesu. Akakufunulie kwa jina la Yesu. Ninaomba unapopigana vita ukamuulize. Hebu nenda kamuulize Mungu, niwafuatie Wafilisti ama niwaache? Usiku wa leo ninaomba akakusemeshe kwa jina la Yesu. Kama tulikuwa kwenye mikesha mingi ya Yada, mikesha hiyo yote yamkini sanduku alikuwepo hapa, ila saizi it is an assurance sanduku liko hapa. Utakaa kwenye mkesha, ukiondoka ukilala hapa, na kuhakikishia utasemeshwa kwa jina la Yesu. Ukasemeshwe kwa jina la Yesu. Alafu labda nikwambie, kusemeshwa na Mungu hakusubiri uwe mchanga kiroho ama ukomae kiroho. Samuel alisemeshwa akiwa mtoto, hata hajui sauti ya mwanaume mwingine mkubwa yoyote zaidi ya Eli. Na ndio maana mara tatu Mungu anaita, anaitika kwa Eli, kwa sababu hakuijua sauti ya mwanaume yoyote mwingine zaidi ya sauti ya Eli. Kwa hiyo akamfuata baba, akamwambia, baba umeniita? Akamwambia, mwanangu rudi kalale tena. Mara ya pili, baba umeniita? Akamwambia, mwanangu rudi kalale tena. Mara ya tatu Biblia inasema Eli akadisandi, akasema huyu anayemuita mtoto sio mimi, ni Mungu. Akamwambia akikuita mwambie nena mtumishi wako nasikia. Siku ya kwanza alivyoneneshwa akapata na instruction pale pale, akaambiwa Eli nimemkataa, Hofni na Phineas nimewakataa, nimekukubali wewe. Naomba Mungu akakupe instruction kwa jina la Yesu. Acha nikufunulie hii siri. Kuna familia ziko hapa, mpo hapa, alafu kuna watu wameweka tumaini labda kwa ndugu fulani mwingine, ama wameweka tumaini kwa baba na mama. Na wewe pia unaweza kuwa umeweka tumaini kwa baba na mama, kumbe Mungu ametoa tumaini kwa baba na mama ameliweka kwako. Sijui unajua hilo? Unalijua hilo mtakatifu? Kuna watu wanaweza kutumainia, sema baba asiponisaidia nimeisha, mama asiponisaidia nimeisha. Alafu Mungu lile tumaini lililo ndani ya baba na mama alishalitoa akaliweka kwako, kwa sababu ya mahesabu yake ya kinyakati. Amelihamisha kusudi ndani yako, amehamisha neema ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Akishahamisha kitu vile, nataka nikwambie, usipokiamini unachelewesha tena muda wake. Ila ukishaliamini kusudi utaanza kuomba kutokana na nyakati. Mungu anaweza kamisha kusudi, haimaanishi atafungua na pesa hapo hapo. Pesa anataka mkae chini muziongelee. God is good. Mkikaa mkiongea, ukamwambia Mungu ninakuja kiagano, maana ulisema sitapungukiwa. Haukusema kwa watakatifu wote, sasa nimejitoa kwenye kundi la wote, nimekuja kwangu peke yangu. Ulisema sitapungukiwa, mbona nimepungukiwa? Many things that are going on in my life are contrary to the word. Sasa ninataka uwiano, alignment kati ya neno na maisha yangu. Mtakatifu, tutainuka kwa jina la Yesu. Tutainuka. Nguvu yangu ya kutoka ule ndani kila siku kuja kufundisha ni kwa sababu ya kitu alichonihakikishia. Ameniambia 1, 2, 3, na kila nikiinuka nikija hapa namwambia kumbuka ulichosema, kumbuka ulichosema, kumbuka ulichosema, kumbuka kile ulichonionyesha. Nilikwambia mtakatifu, kuna mwanafunzi mwenzetu alifariki chuo na hatukuwa na shilingi 80,000 ya kuoshewa na yule mtu anayeosha, ikabidi tumuoshe mwenyewe. Tulipokuwa tunamuosha hatukujua ile pumzi tunayovuta ile tunavuta ina madhara. Baada ya siku tatu tukapigwa homa vibaya sana. Tukapigwa homa tukawa tunataka kufa. Nilipokuwa dakika ya mwisho na kufa, napasikia hapa kifuani panaganda. Sijui mtu anakufaje, lakini at least ile experience ilinionyesha. Nilianza kuwa baridi miguuni, mikononi, nikaja nikafika kiunoni, nikawa baridi, nikawa nasikia moyo mwishoni hapa sasa ndo panataka kuwa pa baridi. Kaambia Mungu, hapa umeniharibia ushuhuda, kwa sababu kwanza nina watu na waongoza. Nina kikundi cha maombi watakatifu kina vijana 40, alafu wanasikia kiongozi wao amekufa ghafla. Na kilichomuua hakijulikani, kafa kalala. What will be the testimony that I leave behind? Ushuhuda nitakaoacha nyuma ni ushuhuda gani? Kwa hiyo nikamwambia hapa, kama nakufa umeniharibia ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio kuna maombi Mungu anataka ukamkumbushe kiagano. Nimeambiwa na mtumishi wa Yada kwamba watu wengi wako nyuma yangu. Mtu mwenye watu wengi nyuma yake yupo hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuomba ukafanye kitu kipya ili ulimwengu ukashangae kupitia mimi. I know the time of God is now. Nilipokuwa kwenye zile siku tatu, na mtu wa pekee aliyekuja kunitembelea ameniletea nanasi. Natetemeka, mikono imekakama, siwezi kumenya nanasi. Kaniletea nanasi na ubuyu.
Unajua ni wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Labda ndio kitu anachopitia Max sasa hizi, na tunaendelea kumwombea. Nikiwa nimekakamaa nikamwambia Mungu, this is not the testimony of a man of God that you are building. Nikaona ukutani kanisa limefurika watu la duara lina watu zaidi ya 10,000, na ndicho kinachonifanya nitoke kila siku kuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kile nilichokiona, nikaona watu wengi sana. Mungu akaniambia bado wakati haujafika, na joto ambalo lilikuwa linazimwa likaanza kusambaa mwili mzima, mwili mzima. Nikasikia kivuli cha baridi kimenitoka, uhai umerudi tena. Kesho nikarudi kwenye kundi nikaliongoza, nikawaambia Jehova Mungu wa Eliya amenifufua, nilikuwa katika kufa, lakini amenitoa katika kuzimu kiagano. Bwana Yesu asifiwe. Sikutishe, nakupa siri ya kweli. Ukifa wakati kuna mambo yako hujatimiza, hatihati za kwenda mbinguni ni chache. Una uwezo wa kufa umekunja. Una uwezo wa kufa umekunja. Kwa sababu gani? Kuna maneno unaweza kuongea dakika za mwisho, kama mimi nilivyokuwa naongea nilipokuwa pale kitandani. Sikuwa nataka niwasumbue nyumbani kwa simu, kwa hiyo walikuwa wajui. Nikawa nasema umeniharibia ushuhuda Mungu, ninaenda kuangamia kwa sababu ya wema wangu. Huyo rafiki aliyekufa, mama yake alikuwa na presha ya hatua ya mwisho. Kwa hiyo mama hata kuambiwa huko Mbeya kwamba kijana amekufa, alichukuliwa Mbeya akapelekwa, nadhani alichukuliwa Arusha akatolewa akapelekwa Mbeya. Anaenda kule ili wazee wamzunguke wamuonyeshe tu mtoto anaporudi, wamwambie wasije akafa. Na yule kijana alipokufa, siku 90 zilipofuata dada yake pia alikufa. Kwa hiyo familia ikawa imeisha hivyo. It was a family that was going through a lot of things. Kwa hiyo sisi wenyewe tulishiriki na mimi tukamuosha mtu. Bwana Yesu asifiwe. For the first time niliingia mochwari, pale mtu huku mtu pale, friji linatetemeka, najua mtu anafufuka. Kwa hiyo niko mguu nje mguu ndani, nasema friji likifunguka nimepita hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na huku tunamuosha mtu na jamaa wa mule ndani anatutisha, anatuambia mpakeni mafuta mwenzenu. Kana shangaa huyu anacheza na saikolojia yetu kwa sababu anajua sisi haya mambo hatujazoea. Bwana Yesu asifiwe. Tukawa tunaendelea kuosha, lakini huku pembeni naangalia madustbin, sielewi kilicho ndani, yakifunuka nataka nipite hivi, lakini mimi ndio kiongozi wa kikundi pale. Kwa hiyo nikipita pembeni, na ndio kitu nilichokuwa najistiri, nisije nikakunja watu wote wakapotea. Bwana Yesu asifiwe. Na huo wema ndio uliotaka kuniua. God is good. Huo wema ndio nikasikia I was going. Hizo siku tatu nilikuwa nasikia naondoka. Watakatifu, kuna watu sasa hizi wamefikia hatua mbaya sana. Nenda kamkumbushe Mungu agano usiku wa leo. Mkesha wa usiku wa leo tutakuwa na maombi ya kiagano. Maombi ya kiagano, we don't blame God, lakini tunamkumbusha agano. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maagano amefanya na watu na anataka kuinua multiple millionaires. Tukiendelea kukuimbia unaweza ukachoka, lakini sasa nakufundisha maombi ya kiagano. Mwambie Mungu, sanduku liko hapa, I will not die in shame. Bwana Yesu asifiwe. I will not end up in shame. I will not end up in reproach. Haitaishia maisha yangu, hayataishia kawaida. Sitawaangalia wale ambao wanakutamani wewe, mimi nikawatamani kimwili. Ninataka ifike hatua watu wanitamani kimwili, kiroho, waseme hakika huyu mtu aliyeokoka akiwa hivi na sisi tunaokoka. Ndipo Mungu anapotaka tuende sasa hizi. Sanduku la agano likiwa kwako, mtakatifu Farao atakubishia, lakini atakwambia waache watu waende, na watu watakufuata. Watu waende na wewe kwa jina la Yesu. Haleluya. Najua we ni mtu wa kiagano na kuna vitu umedoubt. Tuko hapa tunaitika amen, lakini kuna watu wameweka deadline. Amina. Wameweka deadline. Kama Mungu kuna vitu hutafanya mpaka mwezi wa 12 tarehe 31. Kutokea hapo sasa nitaanza kupambana. Popote panapotoa sauti nitaingia kama kina Baali. Miungu wale waliokuwa wanamwabudu Baali walifika hatua walikuwa hawaelewi, wanasema tu yoyote atakayejibu na moto ndio Mungu. Mungu sasa akasema ninahitaji watu. I need these Israels. Ninawahitaji wa Israeli, kwa hiyo nitanyamazisha moto wa Baali. Baali alikopo pale pale, Mungu akaweka msuli akamwambia usije ukarusha moto. Baali kimya. Mungu akasubiri Eliya aombe. Watoto wa Baali 400 wanaomba mpaka wanajikatakata, Mungu wao kakaa kimya, wanajikatakata. Mungu aliombwa kiagano. Aliombwaje kiagano? Madhabahu ya Baali, madhabahu ya Eliya iliwekewa mawe 12. Mawe 12 ni kabila 12 za Israeli. Na Eliya alimwambia na ijulikane kuwa upo Mungu wa Eliya. Natamka kwa jina la Yesu, na ijulikane kuwa yupo Mungu wa Eliya katika Yada, na ijulikane kuwa yupo katika maisha yako. God is good all the times. Aliposema hivyo, Biblia inasema moto ukashuka ukachoma kwanza sadaka.
Ukachoma kuni, ukachoma mawe, ukachoma maji, ukachoma mavumbi, ukachoma na ile mifereji, ukarudi mbinguni. Watu wote wakasujudu, wakasema huyu ndio Mungu anayepaswa kuabudiwa, huyu ndio Mungu anayejibu. Hata wale manabii wa Baali wangepewa nafasi ya kuishi kutokea pale, wangemwabudu Mungu wa Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Manabii wa Baali wakati wanachinjwa na Eliya, kama walimkiri Mungu tutawakuta labda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata wakati wanakula kisu walikuwa wanawaza, aisee, huyu Mungu ni wa ajabu, kachoma mpaka maji, kachoma mpaka mavumbi, kachoma mpaka mawe. Yaani kwa kifupi, madhabahu aliyoitengeneza Eliya haikuonekana yote, kufumba na kufumbua, Mungu kailamba yote na moto. Naomba usiku wa leo, hizi siku tatu, Mungu wa Eliya akajidhihirishe kwenye familia zetu, akajidhihirishe kwenye ndoa zetu, akajidhihirishe kila eneo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Achana na haya maombi ya kumweka Mungu kwenye sehemu kama ana hatia. Najua kwa sababu ya udogo wa akili za binadamu tunayo maombi. Bwana, kumbuka nilipokuwa sijaokoka, nilikuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, kabla sijaokoka, Bwana hivi. Na sana sana tunajilinganisha na marafiki ambao tunawasiliana nao kila siku. Mbona fulani umemsaidia? Mbona fulani anainuka? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tunaishi nao tunaona labda status zao kila siku na tunajilinganisha nao sana, kwamba Mungu, mbona huyu ana excel kila siku, duka lake la keki ni kama wewe ndio umelibariki. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Ni bora tupite njia sahihi isiyo na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Ni bora tupite njia ya Mungu wa kweli isiyo na mauti. Atakapotufanikisha hapo atatufanikisha, atakapotuinua hapo atatuinua. Lakini kuna njia tumezitamani. Nilikupa ushuhuda wa mama aliyekuwa anauza uwali hapa Padaa. Alikuwa anauza uwali wake hautoki na ameokoka. Mwenzake akimaliza kupika uwali ule unatoka kweli kweli. Akimaliza kupika na yeye anauza sahani ya kwanza, mwenzake akiwa amemaliza kupika. Na akishauza hiyo ndo basi chakula kinarudi nyumbani na kula na watoto. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mama ni muombaji kanisani. Ni ushuhuda wa kweli na umetokea hapa Dar kwenye kanisa la zamani. Naposema kanisa la zamani, kanisa la mapema, kanisa la mwaka 90 juzi. Bwana Yesu asifiwe. Mama akamfuata mwenzake akamwambia, shoga yangu vipi? Kama ambavyo mnaulizanaga wa mama, rafiki yangu mbona duka kubwa mpaka limekata kona? Anakwambia twende nikupeleke Komoro. Bwana Yesu asifiwe. Nauli nitakugharamia ya kwenda na ya kurudi, lakini utakachokikuta kule usiseme kwa mtu, na wewe unataka uende. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia rafiki yake, anayenifanikisha hivi nitakukutanisha naye, lakini nifate twende Selander Bridge usiku. Ukiwa mtu uliokoka unanena kwa lugha na unatoka jasho kama hivyo unavyotoka, mpaka hapo umeelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani yako moyo umeshakushuhudia Selander Bridge usiku kufanya nini? Mama akaenda, Bwana Yesu asifiwe, akaambiwa aje na mayai visa mawili, akaja nayo. Alipokuja nayo wakapiga mayai chini, ukatokea mlango, kufumba na kufumbua, wako mbele ya Lucifer. Nakwambia ni ushuhuda wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wako mbele ya shetani. Walipokuwa mbele ya shetani, mwenzake akaambiwa wewe nitakufanikisha, na yule akamwambia huyu ndio anayenifanikisha. Lakini Lucifer alichosema, ujumbe uliorudi huku duniani kwamba alipokuwa anaomba alikuwa ananiangamizia majeshi yangu, kwa hiyo atabaki huku kuzaa kufidia majeshi aliyoyapoteza. Mama yule ninavyowaambia mpaka hivi leo hajarudi. Bwana Yesu asifiwe. It's a very long time. This story is true more than 20 years ago. Hii ni habari ya miaka zaidi ya 20 iliyopita. Ni habari ya kweli, na yule mama hakurudi. Watu wameomba na kuomba na kuomba, she never came back. Kuna watu wengi sana sasa hizi miguu iko 50-50, wameokoka, wanasema huku pakitokea nitaenda, huku pakitokea nitaenda. Umeshaangamiza ufalme wa shetani sana, tulia kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua Mungu ana hela yako kuliko unavyofikiria. Mungu akaanze kuidondosha kidogo kidogo kwa jina la Yesu, ukafike alipopakusudia, maana una sanduku lake. Musa hakuwa maskini, Paulo hakuwa maskini, Elia hakuwa maskini, Elisha hakuwa maskini. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna watu wa Mungu ambao they never had Physical things ni kwa sababu wao wenyewe waliamua. Lakini Elisha aliyekosa material things bado alitajirisha watu wengine. God is good. Alimlipia deni yule mwanamke ambaye alikuwa anaenda kuuziwa watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Namwomba Mungu akakufanikishe kwa jina la Yesu. Tusije tukawaza corridors za compromise. Watakatifu, najua haya mambo yapo. Kanisa limebeba watu wengi. Amina. Kuna watu mambo yakiwa magumu sana, anafika hatua anasema nitachakachua kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Gharama ya kuchukua kitu kwa shetani, unatakiwa ukae kwa shetani kukitunza. Uwezi ukachukua kitu kwa shetani ukaja nacho kwa Mungu, uwepo utakukataa. Uwepo wa Mungu ni system. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanasema kwa sababu hali ni ngumu sasa hizi na nahitaji usafiri, basi naenda kidogo kuchukua kule, naenda kuchukua kagari tu. Kumbuka kagari kanatiaga mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Utahitaji kutiliwa mafuta na shetani. Ninachomwomba Mungu anayegawa akupe gari, akupe nyumba kwa jina la Yesu. Mungu anayegawa atupe kwa jina la Yesu. Watakatifu, kuna fedha ya Mungu ikianza kunyesha, we mwenyewe utashangaa. Ndipo tunapoelekea na kuhakikishia kwa jina la Yesu. Kwa kuwa tuna rekodi, tutakuja kuangalia hizi clip baadaye na kwambia this is so so millionaire, this is so so millionaire, this is that millionaire ambaye tulikuwa naye hata tunaomba watu walikuwa hawajui, na sasa hizi amebuild muscles, akiwa kwenye gari lake ni worship zinapiga, anaabudu kuanzia hapa mpaka kwenye apartment zake, mpaka kwenye nyumba zake, anaenda kufuatilia mambo yake. Ni ibada tu humo ndani, ni ibada tu humo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vingi tunavyomwomba Mungu vina sauti ndani yake. Mungu anachukia sana akikupa kitu alafu ukaingia nacho kwenye corridor za compromise. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kusikia watu wamebarikiwa kila sema wateja wangu wengi ni vijana, ni secular, ndio maana unaona napigaga nyimbo lakini mimi sizisikilizi. Biblia yangu ile pale, Biblia hata kwa mganga ukifika ipo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haifunuliwi kwa mganga kule, Biblia imekaa tu. Na ndivyo ilivyo kwenye baadhi ya maduka ya watu waliookoka. Kuna nyimbo inapiga pale gege gege gege, inarukaruka juu, inaruka, na shetani lazima aje kucheza mwimbo wake pale. Na ndio maana kwenye biashara so much compromise. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie mtakatifu, kuna sadaka ukizishika zingine zinapiga shoti. Ukishika unasikia pa, unajua hey, kumekucha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sadaka ukishika unasikia calmness, unajua hapa Mungu yupo. Lakini kuna sadaka ukishika unajua kabisa hapa mwanangu kageuza jiwe kuwa mkate. Usitugeuzie jiwe kuwa mkate ukatuletea pesa, tafadhali. Tutaweka kwenye, Bwana Yesu asifiwe. Tutaweka kwenye ujenzi afu tutashindwa kumtoa shetani hapa. Tutaiweka hiyo pesa kwenye ujenzi. Bwana Yesu asifiwe. Imagine huu msalaba tungetengeneza na hela yako ya magumashi. Tunasema sehemu hii ni ya kiagano. Tunasimama hapa, shetani anasema wewe, hiyo tiles imetokana na fedha ya dada fulani, ambaye dada yule akichoka kuna jamaa yake anashushaga tu kioo, anaambia are you tired? Here some cash. Anatuma pesa. Bwana Yesu asifiwe. Na ile pesa lazima ukaitumikie. Ukirudi hapo unarudi na toba, unatapika. Bwana Yesu asifiwe. Unatapika na ile toba yako ya kishamba, toba yako ambayo sio ya kweli. Toba ni mageuko ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ukitubu unasema rika, rika zako zinatokana na ule uzoefu ulionao, kwa sababu siku uliojazwa ulisema rika. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, kuna ndimi za uzoefu, alafu kuna ndimi zinazotoka kwa Mungu wa kweli. Nikupe mfano wa ndimi zako za uzoefu. Ni ndimi zile unaombaga kuna kipindi na unaweza kujibu message. Ikisema hello, unasema ribo bo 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 bo, na unaweza kusema hello. Ondi andabashanda na bokoria. Ukiweza kusema hello, hiyo ni ndimi ya uzoefu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna ndimi ambayo sio ya uzoefu. When you are speaking in tongues, ni kama kuna sehemu unataka kuingia afu unashindwa. Ukiwa unanena unasema kauli kama unasogea, ni kama unaingia sehemu. Hizo ni ndimi ambazo they are spirit inspired. Ni kweli Roho Mtakatifu anazi-inspire. Kwa hiyo natumia nafasi hii kukwambia leo, acha ndimi za uzoefu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ni mapema sana. Ukishaanza ndimi za uzoefu una miaka 2 ya wokovu, mwaka mmoja wa wokovu. Nataka nikwambie ukifika miaka 10 ya wokovu, wewe unaweza kunena hata katikati ya ugomvi. Mwambie nitakupiga wewe, ribosha taya. Hakuna ndimi katikati ya ngumi. Wewe umedanganya, unataka tu kuonyesha kwamba ndani ya mdomo wako kuna kitu ambacho yule mwingine anataka kupigana naye hakielewi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Namwomba Mungu atuondolee ndimi za uzoefu kwa jina la Yesu. Namwomba Mungu atuondolee kusoma Biblia kwa uzoefu. Uzoefu una kawaida ya kumuondoa Mungu.
Nasikitika kukwambia kuna watu tunawaona ni wakubwa, ni wa Mungu, lakini sanduku limewaacha. Sio kama unajua hilo. Sanduku la Mungu alipo, na ndio maana unaweza kufika ibadani ukamaliza ibada, ulichokutana nacho ni uzoefu, eloquence, uzuri wa maneno, uzuri wa mavazi, uzuri wa eneo na kila kitu, lakini sanduku alipo pale ni kwa sababu kuna siku waliruhusu uzoefu. Kila napopandaga hapa namwambia Mungu, sijui cha kusema, nimesoma sijasoma, sijui cha kusema, ninaomba ukaseme mwenyewe. Namwambia sijui cha kusema. Nenda kwenye biashara yako, mwambie Mungu, I have come to the end of myself. Take control, take control. Watakatifu, Mungu anaweza kusnap kidole vitu vyote watu mpaka watu wakashangaa. Ninaomba biashara yako ikawe na mvuto kwa jina la Yesu. Ninaomba maisha yako yakawe na mvuto kwa jina la Yesu. Kila kinachotamaniwa kikakujie kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Natamka hichi ni prophetic. Namwona mtu anapata appointment mbili kubwa sana, yuko humu ndani, na Mungu ananiambia nimwambie wiki inayoanza haitakuwa rahisi, lakini utavuka. Kuna vitu vikubwa vinakuja mbele yako. Ramashika ndarabasika. Ninaomba hizo simu unazoziona unazopigiwa na watu ambao walishakusahau, walishakuweka katika shimo la usahaulifu, lakini wamebeba future yako. Wiki hii na kuona umelia, wiki inayoanza na kuona pia unasononeka, na sasa hizi una battle na loneliness, na Mungu ananiambia hili ni la kwako. Umepambana sana sana, lakini the next week and this week God is planning something great, and I speak in Jesus name, may that thing come to you in Jesus name. Nguvu ya kimadhabahu isukume hiyo taarifa njema ikutokee kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wiki chache kutoka leo Yada itaruka kwa shangwe, hamtaamini. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaruka, kuna shangwe naiona inakuja. Watakatifu, kuna shangwe naiona, sijui kama nyie mnaiona, lakini naiona shangwe na labda Mungu atusaidie, hizo siku tutakuwa tuna sifu tu. Maana ya kweli ya sifa itakuwa hizo siku. Ninaliona sanduku limetua Yada, ninaona sanduku la Mungu katika Yada, na tutacheza kama Daudi, tutacheza vibaya sana. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Sanduku lilipokuwa linaingia Yerusalemu, Daudi akacheza, nguo zikadondoka. Mke wa Daudi Mikali, Bwana Yesu asifiwe, kama nimepatia. Mikali akamwambia, nimemwona mfalme anacheza kama mjinga mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alijibu maneno akamwambia, nilikuwa namchezea Mungu aliyeunyang'anya ufalme kwa baba yako akanipa mimi. Biblia inasema kutokea pale Mikali akawa mgumba, hakuzaa milele. Sanduku linaua, sanduku linauisha. Ninaomba likakuuishe kwa jina la Yesu. Na yoyote anayebeza machozi yako, yoyote anayebeza kuja kwako kwenye ibada, mkumbushe tu, ninamchezea Mungu aliyenyang'anya enzi kwa baba yako na ameileta kwangu mimi hapa. Kwa hiyo sitaacha ibada za katikati, sitaacha maombi, sitaacha kufunga, kwa sababu kwenye ile madhabahu sanduku la Mungu limeshuka. Ninamchezea Mungu aliyetoa ufalme kwenu akauleta kwangu mimi. Ndio maana amenichagua nilie. Amesema nitalia miaka 2, nitalia miaka 3, lakini huyo Kristo hataniacha, hatatuacha, hatatudisappoint. Karabashata na makoriasika. Karabashata rabasika. Biblia inasema watakatifu wajapojikwaa mara ngapi? Mara saba watainuka tena. Na kuona unajikwaa unainuka, unajikwaa unainuka. Mungu ananiambia usikate tamaa. Unapoitafuta njia ya Mungu sio rahisi. Wale unaona wameipata hawakuipata kiurahisi. Ilikuwa na kujikwaa, ilikuwa na kuanguka. Kuna muda unapita baa zile zile ulizokuwa unakunywaga, unasema ile hela niliyokuwa nazungusha raundi meza ile ile pale, ile hela leo iko wapi? Mungu ananiambia nikwambie, ni wakati wa kiagano, sio wakati wa kudharauliwa. Huu ni wakati Mungu anakuandaa kidogo kidogo, atakapokuja kukirudisha, they have to look for your information, you will not look for theirs. Sikufariji na kwambia mambo ya kiagano. Sanduku lina gharama ya kupokewa. Kabla ya kupokea sanduku, Daudi alipigana mara mbili. Andiko tunaloenda kulisoma linaonyesha nini? Wafilisti walipigwa mara ya kwanza, wakasema no way, we have to stop him. Biblia inasema wakajikusanya tena wakaja kinyume naye, akaenda mbele za Mungu. Mungu akamwambia change technique, sasa hizi waotee tokea nyuma. Maana yake nini? Mungu anakubadilishia mbinu za vita. Kuna muda anakwambia watokee wapige mbele, kuna muda anakwambia watokee.
Kwa nyuma wazingire, alafu nitakuonyesha ishara. Itakapotokea tu utapiga kelele, utawalamba wote. Usipigane na mbinu za jana leo. Haleluya, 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 haleluya. Mstari wa 22. He's here. Namsikia Mungu yuko hapa. Yes, nenda mstari wa 22, sura ya 5 hiyo hiyo.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 22. Lakini wakapanda hao Wafilisti tena mara ya pili, wakajitawanya bondeni mwa Warefai.
Bwana Yesu asifiwe. Wafilisti walishapigwa mara ya kwanza, kumbuka. Lakini walipopigwa wakajua Daudi ana sanduku la Mungu, anaenda kuliingiza Yerusalemu. Biblia anasema wakatokea tena mara ya pili. Daudi hakukariri vita, alirudi tena mbele ya Mungu. When the same thing knocks you down twice, go and ask God twice. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kile kile kikukupiga mara mbili, rudi tena mbele za Mungu mara mbili, muulize, how should I fight it this time? Maana mwezi wa 9 nilikuwa nalishwa ndotoni, sasa hizi naletewa jini mme. How am I going to fight this spiritual battle? Maana inaonekana kama wakiacha kuniletea chakula wananiletea jini mume. Sasa je, I want to hear from you, nitaendelea kupigana na hii vita ama ni wewe upo katikati yake? Mungu anakwambia huyu jini mume unamshinda hivi, na kutamkia Mungu akisema neno ndivyo utakavyoshinda. Ikawe kwako kwa jina la Yesu Kristo. You are not going to fight that battle forever. Hautapigana na hiyo vita milele. Ninakutamkia ushindi kwa jina la Yesu. Ninakutamkia ushindi kwa jina la Yesu. Watakatifu, tusiishi kama watu ambao tumefungwa, tunasema kwamba mimi na mapepo na nguvu zangu za giza hapa, kwa hiyo ninapambana zitoke. No, tujue kwamba mimi natimiza kusudi la Mungu, alafu kuna giza limetanda hapa mbele, sasa ninataka nilifagie. Ukikaa na hiyo mentality, watakatifu, lazima vita uzishinde. Nilimuona bondia mmoja akiwa anafundishwa na mtu ambaye ni mkufunzi wake, akamwambia usimuone adui yako kama adui, utatengeneza chuki na mabondia wengi unaopigana nao. Jiangalie wewe, afu angalia version bora ambayo unataka uwe, alafu kila mtu atakaposimama mbele yako mtoe tu mbele yako, ukijua kwamba unaitafuta ile version bora. Kwa hiyo ukifanya hivyo hakuna bondia atakuwa adui yako, maana mtu yote akisimama mbele yako utaambia sogea bwana, nataka mkanda wa dunia. Na ndivyo alivyokuwa anapigana, na ndivyo alivyokuwa anashinda. Bwana Yesu asifiwe. Look at the good version of you that you want. Kuna version ya nabii ninayoiona ndani yangu, ndio ninayoitafuta, sishindani na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sitasimama madhabahuni hata siku moja kutupa vijembe, kusema fulani haniwezi, upako wangu umezidi, nimekuwa mkuu. No, there's a me that I see and I'm trying to pull him out. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho ninachojaribu kukileta nje, na kila siku napambana, nasema ninataka huyu, ninataka huyu, sitaki kama fulani. Ukifika kama fulani utakuwa na kitu wanaita local champion mentality, kwamba mimi ni bora katikati ya wajinga 10. Bwana Yesu asifiwe. Local champion mentality isiwe kwako kwa jina la Yesu. Usiwe chongo katikati ya vipofu katika jina la Yesu Kristo. Usiwe chongo katikati ya vipofu. Mungu akakusababishe ukawe na macho. Ninamwomba Mungu usiku wa leo tukamuulize, tupande, atuambie hapana, msipande uso kwa uso, wazungukieni nyuma. Surprise them in Jesus name. Kazi yako ikawa surprise kwa jina la Yesu. Tenda yako ikawa surprise. Seme he, kafunga kibiashara yake, anaenda kufa njaa. Hapana, hauendi kufa njaa. Huko unachora, huko unaandaa. Ukija kuinuka wanasema Mungu wake anayemwabudu kweli ni Mungu wa Eliya, kweli huyu ndio Mungu. Upo katika mikakati yako pale pale ulipo sasa hivi una declare in Jesus name. I declare I am preparing my spiritual muscles. I'm preparing my spiritual muscles. Rima saka rabakoria shanda riko shata rabakoria. Ninahitaji kusimama mbele ya mataifa yote. I am preparing my muscles. It is dangerous to stand in front of nations with only a message. Unaalikwa mataifa makubwa, mhubiri, tumesikia ukihubiri yada nguvu za Mungu zinashuka. Hapa umekuja na nini? Nasema na hapa nguvu zitashuka. No, kule lazima wafu wafufuke. Ndio nguvu tunaiandaa hapa, ndio mafuta tunaiandaa hapa. Wakati najiandaa, usiachwe nyuma, na wewe endelea kuandaa, endelea kuandaa biashara yako ifike mataifa yote kwa jina la Yesu. Resources Mungu alizoweka ndani yako zikabenefit watu wengi positively in Jesus name. Bwana Yesu.
Asifiwe. Sijui kama umekiwaza hichi kitu kwamba nyota yako ni kali mpaka waovu wameiamini kwamba wanaweza kuitumia waka excel. Kwani wewe usiitumie uka excel? Na sasa imerudi, kipawa chako kimerudi kwako, ukakitumia kipawa chako ukafanikiwe. Ninamwomba Mungu wa Elisha, Mungu wa Ibrahim, wa Isaka na Yakobo akakujibu isivyo kawaida. Mungu akakuinua isivyo kawaida. Tunasoma ile andiko mstari wa 23. Nisomee mstari wa 23.
Mstari wa 23 tutasoma. Naye Daudi alipoulizwa kwa Bwana alisema, usipande, zunguka nyuma yao, ukawajie huko mbele ya Mfilisti.
Bwana Yesu asifiwe. Vita ile ile, mbinu za vita tofauti. Mbinu za vita zimebadilishwa. Ninamwomba Mungu akakubadilishie tekniki kwa jina la Yesu. Kama ulikuwa unaombaga lisali moja mchana, atakwambia omba sasa hizi usiku, na huo usiku utakosa usingizi, utaomba kwa jina la Yesu. Kuna andiko nimekuwa napewa, nadhani ni siku ya tatu sasa, linazunguka moyoni mwangu, na ananiambia nitakapoliachia juu ya Yada, nguvu za Mungu za ajabu zitashuka ndani ya watu na hicho kitu kitakuwa juu yao. Linaweza likawa ni andiko la mtu mmoja la mwaka ujao wote. Linaweza likawa ni andiko la maisha yote, na Mungu anaenda kuliachia sasa hizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoenda kuingia katika kuomba, andiko hili Mungu anapoliachia ujue kwamba ni jibu la mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akikujibu hivyo, usiamini tena kuna pepo atakuzuia, kwa sababu ni andiko lina nguvu sana, na Mungu ameniandaa sana, na kila akinitamkia nasikia ndani kuomba. Sijui kama tunaendelea na zile asante Yesu. Wangapi wanaendelea na zile asante? Unasikia tu ndani kusema asante, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Nataka nikutie moyo, ninapolitamka ili andiko utakuwa na asante na he's here. As I'm speaking in Jesus name, he's here. He's here in Jesus name. Fungua Ezekiel sura ya 48. Ezekiel sura ya 48 mstari wa 35. Biblia inasema kuuzunguka ni mianzi 18,000, na jina la mji huo tangu siku hiyo litaitwa hili, Bwana yupo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mji Mungu anaujenga ndani yetu. Kuna kitu Mungu anakijenga na kimezungukwa na mianzi hiyo mingi aliyosema, na jina la huo mji ni He's here. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba nguvu ya ile andiko ikawe juu yako. Maana ya ile andiko ipo hapo mwisho. Anasema Bwana yupo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya moyo wako, ndani ya uchumi wako, ndani ya maisha yako, Bwana yupo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Jiambie moyoni hapo hapo ulipo kwamba he's here. He's here. He's here. Yupo hapa. Ukiwa umefumba macho, ninatamka kwa jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninaomba unisamehe, unitakase. Naita neema yako na nguvu yako. Roho Mtakatifu uliyesema na mimi kupitia Ezekieli 48:35 kwamba upo hapa, umenizunguka, umenizunguka. Ninakuomba nguvu ya hilo neno lako ikawe ndani yangu. Kila vita nayopigana, najua upo ndani yangu, najua upo ndani yangu. Roho Mtakatifu, nishindie hizi vita. Popote nilipotamka kinyume na wewe, nikakukwaza, nikakuumiza, ninaomba Roho Mtakatifu ukanisamehe. Samehe roho yoyote ya makufuru kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, nguvu zako ziingie ndani yangu. Yes.